Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Ni kwa neema tu na fadhili zake na rehema zake ili mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii, tuweze kuiona siku ya leo tukiwa hai. Mtoto wa Mungu, hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala hakuna jambo lolote tungeweza kutumia tuione siku ya leo. Hatukuwa bora zaidi ya hawa ambao wameenda hospitalini wakapotezea maisha pale pale, wakabadilisha majina yao, hawakurudi nyumbani. Lakini wewe umeenda hospitalini, umelazwa na ukarudi nyumbani. Wengine wameenda kazini hawakutoka huko ofisini, hawakutoka kazini walipokwenda, walipatia ajali njiani na wakabadilisha majina yao. Na wengine wameenda shambani, wameenda kulima shambani, lakini wakurudia nyumbani, wakapotelezea maisha huko huko. Na kuna ndugu marafiki, kuna ambao wamelala wakiwa salama bila tatizo lolote, lakini hawakuweza kuamuka, wamepotezea, wakabadilisha majina yao katika usingizi. Mimi na wewe tumetoa nini? Na ndio maana ninapokuambia kwamba mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, usijiangalie jinsi ulivyo, lakini nikuombe tafadhali, ungana nami tumwambie Mungu asante, maana wewe ndio umefanya tuweze kuwa hivi tulivyo. Ni wewe umefanya tuweze kuiona siku ya leo na kuiona saa hii. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane, tumtukuze, tumwambie Mungu asante.
Mungu unatosha, Mungu unatosha.
Ni kweli Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuza jina lako, tuseme asante, maana tumeelewa sio fedha tungetumia, sio elimu, sio ujanja wowote tungetumia ili tuweze kuongeza siku ya leo, ili tuweze kuongezako hii saha, ila ni kwa neema na fadhili zako. Utukuke, uongezeke, nasi tupungue, uinuliwe, nasi tushuke. Asante Baba yetu na utujali. Asante Baba yetu na utulinda usiku na mchana, maana tunalala kama mauti, lakini Bwana ni umefanya tukaamuka. Tunasema asante, tumeshinda kwa uwezo wako na mkono wako wenye nguvu, kwa ulinzi wako wenye nguvu. Asante Baba yetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu na utujali. Asante kwa uwendo umetenda tuweze kuwa hivi tulivyo. Basi tukubalie, tunajiweka mikononi mwako hivi hivi tulivyo, na tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba peleleza mioyo yetu, tazama mawazo yetu, fikiria zetu, tazama kuwajibika kwetu, matendo yetu. Unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Basi ndio maana tunasema tufinyange, tukanyange mahala ambapo tumepungukiwa, tufue. Tunasogelea kijito cha utakaso, maana ni bomba lako inayotiririka masaa 24, bomba ya damu yako Bwana Yesu. Tuoshe, tusafishe, uifue mioyo yetu kama utakavyo, tufanye kama utakavyo Bwana Yesu. Tuko mikononi mwako, mioyo yetu iko mikononi mwako, kama vile udongo uko mikononi mwa mfinyanzi. Tunaomba tufinyange upya, tutakase upya, tuoshe, tusafishe, tupate kibali mbele zako, Tunatamani kuoshwa. Tufinyange, finyanga mioyo yetu, utupe mioyo, tuumbie mioyo mipya, mioyo inayofanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi achilia Roho wako, Roho wako wenye nguvu, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, aje ndani yetu. Karibu Roho Mtakatifu, fungua mioyo yetu ili ujumbe wa leo uweze kutusaidia, uweze kututia nguvu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Roho Mtakatifu, fungua macho ya mioyo ya watoto wako wa kiume na kike, ili ujumbe wa leo waweze kupokea na uweze kubadilisha maisha yao. Asante Bwana Yesu. Nami Jehova Jire niko mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nijihubiri, lakini ni kwa ajili ya kuihubiri injili yako Bwana Yesu uliyoanzisha, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya kuitimiza huduma ambayo uliweka ndani yangu. Wewe uongezeke nami nipungue. Siniko chochote mimi, lakini wewe Bwana nitumie kama utakavyo. Nijaze basi maarifa yako na hekima yako. Asante Bwana Yesu. Asante uko mahali hapa, utanitumia kama chombo. Jifiche ndani ya moyo wangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu. Malaika wako wazunguke mahali hapa, kwa kuwa Yesu uko mahali hapa. Basi nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi ukasikie na utawala wako wote. Hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii, mbinu zote ungeweza kutumia na ujanja wote ungeweza kutumia, rikata ribakata rikata ribakata, imefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu wako uko mahali hapa kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tunaendelea tena kushangilia na kufurahia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo asingefufuka leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa muongo. Maana yake imani yetu ingekuwa bure. Ningeitwa nani? Mtoto wa Mungu. Lakini kwa leo basi ninaendelesha injili ambayo Yesu Kristo aliyoianzisha na katupa kuweza nasi tuendeleshe, na alipatanisha binadamu na Mungu, nasi akatuamuru tupatanishe binadamu na yeye. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unaendelea kutuonesha kwamba Yesu iko hai. Lakini kuna wengi hata wanaendelea kuambiwa kama Yesu iko hai, lakini wangali na mashaka, bado hawajaamini, bado wangali wananungunika, bado wangali wanafikiria kwamba huyu Yesu iko wapi? Mbona ninaendelea kuteseka? Mbona maisha yangu yanaendelea kubadilika? Afya yangu inaendelea kuharibika? Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu anaishi na nguvu zake na mamlaka yake. Na ukiwa umempokea kabisa Yesu akuwe Bwana na Mwokozi, anaishi ndani yako. Na kiwa amekuteura umtumikie, uwe mtumishi wake, hakika nguvu iliyo ndani yake inakuwa ndani yako, ili aweze kutumia kama chombo kwa kuendelesha kazi yake aliyoianzisha hapa duniani. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa Mungu, neno inayotoka katika Injili takatifu ya Mariko. Injili takatifu ya Mariko sura ile ya 16. Napenda nisome mstari wa 14 hadi wa 18. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani, akawakemea sana kwa sababu ya kutokuamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Basi akawaambia, nendeni ulimwengu kote mukahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawazuru. Watawawekea wagonjwa mikono nao wataponywa. Haleluya! Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena kutuelekeza kama Yesu iko hai. Na lengo lake Yesu ni ili watu wakombolewe, waokolewe. Na ndio maana alipowatokea wafuasi wake, lengo lake ni kuwakabidhi huduma. Lengo lake lilikuwa ya kuwakabidhi huduma. Kama wewe ambaye umekumwamini, hakuna anachotafuta kwako basi isipokuwa kumwamini na kumtangaza na kumshuhudia kama anaishi. Aliwakemea, maana yake aliwaka hasira kwa sababu wafuasi wake walipopewa habari kama amefufuka, wengi waliona mashaka, wengi hawakuamini. Na leo unahubiriwa habari ya Yesu, unaambiwa Yesu anaweza, hapo ambapo wewe hauwezi, mwachie Bwana Yesu. Unaendelea kuwa na mashaka, unaendelea kuambia kwamba hayo magonjwa ambayo madaktari wameshindwa na umetumia kila aina ya madawa imeshindikana, kama Yesu anaweza kukufinyanga upya, kama Yesu anaweza kukuponya, lakini ungali na mashaka. Unaambia kama Yesu ukimwamini anaweza kubadilisha maisha yako, maisha yako yakabadilika, historia yako ikabadilika, lakini ungali na mashaka. Na hao wanafunzi, wakufunzi wake waliambiwa, maandiko yanasema kwamba waliambiwa lakini hawakusadiki. Anasema akawakemea sana kwa sababu ya kutoamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka, wale ambaye wamewapa habari kwamba Yesu iko hai. Leo unaambiwa kwamba watumishi wa Mungu wanaendelea kuihubiri Injili na kumshuhudia kama Yesu yupo na kazi zake na nguvu na mamlaka, lakini hata leo bado haujaamini. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na bado haujaamini, haujaamini kama Yesu yupo, anaishi, anatenda, ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo wa kufungua vile ambavyo vimefungwa, ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwakemea. Yesu hakufurahia na hafurahie na wale ambao wanaendelea kuwa na mashaka, maana hakuwafurahia, hawakumfurahisha, na ndio maana aliwakemea. Na kwa sababu ya ukaidi, inawezekana leo unaitwa mkaidi, Leo haujaamini kama Yesu anaweza. Leo ungali na mashaka kama Yesu aweze kusaidia katika ndoa yako, ambao ni shida, ni tabu. Kuna shida ndani ya familia yako, ni machozi tu, watoto wanalia, mke analia au mume analia kwa sababu ya familia ya ndoa yake inaelekea kuteleleza. Inawezekana we ni mheshimiwa, unapokuwa ofisini unapewa heshima, lakini unapofika nyumbani ni machozi, ni machozi kwa sababu bado. Na leo nataka nikwambie kwamba kubali Yesu na mwambie Yesu, karibu ndani ya familia yangu, tengeneza ndoa yangu, tengeneza familia yangu, watoto wangu, badilisha familia yangu. Yesu peke yako. Yesu peke yake ndiye anaweza kubadilisha maisha yako, ndiye anaweza kubadilisha ndoa yako. Sikutangazie binadamu mwingine, sikutangazie mganga wa kienyeji, sikutangazie mtumishi wa Mungu, lakini ninakutangazia Yesu wa Nazareti. Huyu anaweza kubadilisha mume wako, huyu anaweza kubadilisha mke wako, asiendelee kulewa, asiendelee kuelewa. Maana unalia, unatoa machozi, unapofika nyumbani ni matusi, hakuna kuongea, hakuna kuelewana, hakuna kuweza kuungana. Muombe pamoja, muombe familia, muombe amani, familia ikadumu kwa amani. Familia ndio jumuiya ndogo, lakini kwa sababu Ibilisi ameingilia familia yako, kinachotakiwa ni kumwamini Yesu kwanza upya. Tengeneza maisha yako na mawasiliano yako na Bwana Yesu. Yesu anahitaji kusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali, maana ukikubali kumkabidhi, kuamuru kumupa maisha upya, ukiamuru kumwambia Yesu, nataka nikupe maisha yangu upya, nianze upya. Ila Yesu anaendelea kutuambia tena, neno la Mungu linatuambia Yesu aliwapa huduma, maana alisema akawaambia, nendeni, amewatuma. Kuna ambao wamejituma, lakini kuna ambao wametumwa, wametumwa, wametumwa. Na wale wametumwa, Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mukahubiri habari njema. Mara nyingi ninaposema ninasema nilijaribu kumkimbia huyu Yesu. Nilipitia mbinu zote niangalie kama naweza kumkimbia, lakini ikashindikana. Ilishindikana. Nilijaribu nimkimbie au nisifanye kama alikuwa nataka nifanye, nimlipie muda, lakini ilishindikana. Alinionyesha kwamba nguvu ambazo natumia, afya, viungo vyangu, kila kitu ni mali yake, na anaweza kuvichukua kwa muda na dakika anayotakia. Na nilikubali kufika nikasema basi ndiyo Bwana. Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni pote mukaihubiri Injili. Hajawatuma kitu kingine. Kwa nini hajawatuma mwende ulimwenguni pote mufanye biashara? Mwende ulimwenguni pote mufanye biashara. Mwende ulimwenguni pote mukanunue magari, mukajenga manyumba, mukafanyeje. Lakini amewambiaje? Mwende ulimwenguni pote mukaihubiri Injili ya amani, mukaihubiri habari njema ambaye inaweza kuponya, ambaye inaweza kubadilisha maisha ya binadamu, ambaye inaweza kuunganisha binadamu na Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akawapa nguvu, hakuwatuma tu mikono tupu. Anawaambia mwengine mkaihubiri Injili, mkaihubiri habari njema kwa kila mtu. Ni lazima kila mtu ahubiriwe habari njema.
Sio wengi watakapokubali, sio wote watakapokubali. Na kuna wengine wataweza kukutukana kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna wengine wataumia. Kuna wengine wataona kwamba unawaumiza. Watakuona kama wewe ni adui, lakini usiogope. Fanya habari kazi Bwana ambaye ameukabidhi. Fanya kazi ya kuihubiri habari njema kama ulivyopewa kwa kila binadamu bila kuogopa. Maana ndio maana tunaposema habari njema inahubiriwa kila binadamu, kila binadamu. Usiangalie we ni mheshimiwa, hautaki kusikia habari njema. Usiangalie we ni nani, lakini habari njema inahubiriwa kila binadamu. Na yule atakapokubali kubadilika, yule atakapokubali kwa mfuasi wa mkufunzi wa Kristo, yule atakapokubali kubatizwa, basi atapona, hatahukumiwa. Na yule ambaye atakuwa mgaidi atahukumiwa. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu. Na tena hakuwapa mikono tupu, kwa sababu aliwapa nguvu, aliwaelekeza kitakapothibitisha kama iko pamoja nao. Anasema hivi, na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini, na wale wanaoamini. Haleluya! Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, pepo zitatoka, pepo zitapiga kelele kwa jina la Yesu. Maana kila mara ninasema, maana pepo aiangalie sauti, pepo inatamani, inaangalia ndani yako, inatazama kama kuna Yesu ndani ya moyo wako. Maana inachokiogopa, inaogopa Yesu, kwa kuwa Yesu akikuwepo lazima itaogopa pepo, lazima pepo itatoka, lazima pepo itapiga kelele. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Maana watasema kwa lugha mpya ni agizo ya Bwana Yesu, kusema kwa lugha ngeni, kwa lugha mpya, lugha ya mbinguni, lugha ambaye maana yake Ibilisi anatambua kila lugha. Kila lugha inayoongelewa ulimwenguni anaitambua, anaelewa. Hakuna lugha yoyote binadamu atakapoweza kuongea ambayo Ibilisi aelewe. Lakini ambayo imemshinda kuelewa ni lugha mpya, ni lugha ngeni ambaye ni hii. Yesu anasema watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Lugha hii inapongelewa, Ibilisi haelewe, haelewe kinachoendelea. Ni Mungu peke yake, haelewe na yule ambaye ameibiwa siri na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unapoona katika mikutano ambapo mara nyingi wengi wakikuwa na wananena kwa lugha na anakuwepo ambao anaibiwa siri na anaitafsiri lugha hiyo, lakini inawezekana sikuwepo kama kuna ambao Mungu amepata neema ya kusema kwamba ana ya kumtumia ili inawezekana siwepo, lakini kama yupo wa karama hiyo lazima nataitafsiri lugha, kwa kuwa Mungu atampitia hapo hapo. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawazuru. Haleluya, hakitawazuru kwa sababu ya nguvu ya Yesu, kwa sababu ya nguvu ya Yesu.
Na anasema tena watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Haleluya! Hizi ni ishara zitakapoandamana na wale waliomwamini na wale waliokumubali Yesu kama atawale maisha yao, wale ambao wameruhusu Yesu aishi ndani yao, maana Yesu afanye huduma atakavyo ndani yao. Na ndio maana tunapokuwa tunaihubiri habari njema, habari njema ikikuwa inahubiriwa, Yesu anaponya, Yesu anafanya ishara, kwa sababu ya kuthibitisha kwamba yeye ndiye ameamuru habari njema ikahubiriwe kwa kila binadamu, ikahubiriwe ulimwenguni. Haleluya! Maana yake wakati wa kuihubiri Injili na ishara hizi zitaandamana nao, zitaandamana nao wanaoifanya kazi ya Bwana. Na ndio maana atakuwa kwenye mtandao tunaposema kama unaamini basi inua mkono wako, weka mahali panapoumia. Basi wewe bila kuangalia magonjwa uko nayo, bila kuangalia yale ambayo umeambiwa na daktari, umeambiwa na madaktari, lakini uamini kama Yesu anaweza kufinyanga upya. Na wengi amewaponya. Wale walioamini aliwaponya, na wale waliodharau waliangamia, kama wana wa Israeli walipoambiwa watazame nyoka ya shamba, watazame nyoka ya shamba Musa mtumishi wa Mungu aliyoinua kwenye muti, wakaidharau, ambaye imetengenezwa, waliidharau kuitazama. Wale walioumwa na zile nyoka zenye sumu na waliangamia, na waliotazama waliponywa. Waliendelea kuwa wagaidi na kunungunika. Mungu alifika wakati ya kuvumilia, na dunia ikinafunguka inawameza, inawameza, wanakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo mtoto wa Mungu unaamini kama Mungu aliyoamuru kuihubiri habari njema, na ndiye aliyowakabidhi nguvu, aliyowapa kipawa cha kutangaza habari njema, na ndiye aliyowapa nguvu ya kuweza kuponya maradhi bila kuhesabu ni maradhi gani, kwa kuwa Yesu mwenyewe ndiye anaponya, ndiye anafanya kazi. Maana sio mtumishi fulani, maana sio mimi, lakini Bwana ambaye ananitumikisha, ambaye anakuwa ndani yangu, na ndiye anaenda kufanya kazi na kuweza kuponya na kuweza kuondoa walioandamanwa na mapepo. Haleluya. Na muda huu tunaenda kuomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza kumwambia Yesu, hiyo damu, damu yenye nguvu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ambaye inaweza kunena mema, ambaye inaweza kuponya. Na muda huu niko nasema haya, basi mtoto wa Mungu, wewe ikiwa ni mgonjwa na unaamini kama Yesu ambaye alianzisha kazi hii, kama muda na huu, bila kuangalia magonjwa uko nayo au mgonjwa ambaye unamuunguza, inawezekana uko hospitalini, inawezekana uko nyumbani, naomba inua mkono kwa imani juu yake. Chukua mkono wako wa kulia, weka juu yake, au jiwekee mwenyewe mahali panapoumia. Usiangalie ni magonjwa gani, lakini amini Yesu. Na mimi naamini katika muda na saa hii kuna ambaye atakapoweza kuwaponya. Usiangalie we ni tasa miaka kadhalika, miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 5, ulishakata tamaa, lakini unaamini kama Yesu anaweza kuifungua hiyo tumbo lako. Weka mkono wako wa kulia juu ya tumbo lako. Haleluya. Nami ninaenda kuomba. Ninaamini Yesu yuko mahali hapa. Kubali ambao ameanzisha habari njema. Ameanzisha habari njema. Ni Yesu wa Nazareti ambaye amemwaga damu yake, ambaye alikubali akapigwa, akavikwa mwiba kichwani. Ni Yesu wa Nazareti, sio mwingine na kutangazia, sio binadamu, sio mtumishi fulani, sio mfalme, sio raisi, lakini ni Yesu.
Yesu wa Nazareti, ambaye muda na saa hii ukikubali atakugusa, ukikubali atanyosha mkono juu yako, ukikubali magonjwa ambayo amekutesa miezi kadhalika, magonjwa ambayo amekutesa miezi kadhalika, miaka kadhalika, amekutesa mawiki kadhalika, masiku kadhalika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo ninasema kwamba pokea. Tunaomba, tunaomba, maana niko mahali hapa sio kwa ajili yangu, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, na sio kwa ajili mimi niinuliwe, lakini ni kwa ajili mimi nishuke, Mungu ainuliwe.
Kusafisha
Ni kwa ajili mimi nipungue, Mungu aongezeke. Na ndio maana weka mkono wazi mahali pale. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, neno inayoponya, neno inayofungua vifungo, neno inayoleta matumaini. Basi nikubalie nimlete mtoto wako wa kiume na kike ambaye ni mgonjwa muda na saa hii. Nasimamia neno lako, maana umesema nazo ishara zitaandamana na wale ambao wamekuamini, na umesema watawekea mikono wagonjwa nao wataponywa. Bwana Yesu, nami nimeomba katika jina lako yenye nguvu na mamlaka, mara ambapo mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameamini na ameelekezwa, amekubali kuweka mkono juu yake, amekubali kuweka mkono juu ya mtoto wake, amekubali kuweka mkono juu ya ule mgonjwa ambaye muda na saa tikisike au iko katika koma, ambao au ni yeye mwenyewe ambaye ni mgonjwa, amegonjeka muda azalika, bila kuangalia ni magonjwa sugu, bila kuangalia ni magonjwa gani, kwa sababu Bwana Yesu ni agizo lako, nami kwa jina lako Bwana nafuta magonjwa hayo, nafuta marabasaka rabasaka rabasaka ribosaka ribasaka ribobobobobobobosaka, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kugusa. Endelea kuomba, haijalishi muda na saa hii ulikuwa umekumbwa na homa, ulikuwa nakumbwa na homa, ulikuwa unapumua kwa shida, lakini muda na saa hii Yesu anagusa, Yesu anagusa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema pokea uponyaji. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya vidonda ambao muda mrefu miaka zalika hawakuweza kula mambo chakula tofauti kwa sababu ya estoma. Yesu naomba gusa, maana ni amri yako ambayo umeamuru kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru, nasema pokea magonjwa ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, na achilia damu ya Yesu. Naomba hiyo damu ya Yesu Kristo ikatembee, itembee hapo maodini ambapo watoto wa Mungu wanalazwa, maana ambapo wanateseka, wanaokaribia ufanyizi operation, kupasuliwa, ambao uko napasuliwa muda na saa hii. Bwana Yesu natamka uzima, Bwana Yesu natamka uzima. Haijalishi wamesumbuliwa na magonjwa ya ushirikina, haijalishi ni magonjwa fulani, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, na achilia damu yako Bwana Yesu. Magonjwa ya paralizi, robasaka ribobobobobobobosaka robosaka robobobobobobosaka rikorobosaka. Yesu amekuja kuvunja na kuharibu maana mipango ya shetani alichokuwa amekifunga, nami nafungua kwa jina la Yesu. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima. Rabasaka, rabasaka, pokea kwa jina la Yesu. Katika muda na saa hii ninaona Yesu anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuponya, Yesu anaenda kuponya magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa. Yesu enda kugusa, Yesu enda kunyosha, Yesu enda kuwanyosha. Gusa tumbo zao Bwana Yesu, gusa miguu yao, gusa mikono yao, ambao mikono wanyoshe, hawaweze kuinua mkono juu katika muda na saa hii. Nasema inua kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mguu, ikiwa unyanyue, nyanyua kwa jina la Yesu, Nyanyua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wa Nazareti. Rababababababasaka, rabababababasaka. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu unaopatikana katika Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Wanaosumbuliwa na magonjwa ya mapepo, wanaosumbuliwa na magonjwa ya mapepo, basi naachilia moto juu ya mapepo hayo, asikie muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema achia, achia mtoto wa Mungu, maana hiyo sio nyumba yako, hiyo ni nyumba ya Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, siyo makao ya mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo, rakata, rakata, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, naachilia moto. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Bwana Yesu, asante Yesu na kuwagusa walio wagonjwa, walio wajazito, walio wajazito muda na saa hii, walio hospitalini, wanaongoja kujifungua, wajifungue salama. Bwana Yesu, rekebisha viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, vipe hekima, vipe utii. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa ambaye anaitwa tasa, Mungu ambaye tumbo zimefungwa kwa jina la Yesu, nami ninaamuru ambao ni tumbo ya tasa ikasikie muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema tumbo hiyo haijalishi imefungwa, nami nafungua rabakarabasaka rabakarabasaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu nafungua tumbo hiyo, naamuru tumbo hiyo ikafunguliwe. Asante Bwana Yesu. Mungu tupe amani. Mungu bariki nchi zetu. Mungu bariki viongozi wetu. Mungu ongoza watumishi wako, watie nguvu mpya, wajaze nguvu mpya. Mungu tufunike kwa damu ya thamani ya mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, enda utufunika kwa damu yako, tuko chini ya miguu yako. Asante Bwana Yesu, wajalie neema, wasaidie kijana huyo, binti huyo anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa. Bwana ukawawezeshe. Inua na ufufue uchumi ambao umekufa kupitia jina lako Bwana Yesu, hiyo juu ya majina yote. Fufua elimu ambayo imekufa katika jina lako Bwana Yesu. Nimeomba kwa machache, ila unajibu kwa mengi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakia kila heri. Mungu akubariki, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatujatenda dhambi kamwe. Nikutakia weekend njema, uwe na weekend njema. Usisahau kuihubiri Injili. Tangaza kama Yesu anaishi. Ambia ndugu, marafiki, tangaza na twende kuombeaniana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Amina. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali.